Na mimi nataka kusema hivi, nimesikitika sana kusoma leo kwa magazeti ati kuna baadhi ya askari ambao walikuwa wanahakikisha wananchi wameenda nyumbani mapema, na kwa sababu kuna wengine wako na kiburi hawataki kwenda nyumbani, ati askari wanakuwa suspended. Mimi nataka kuambia Waziri Matiang'i, we cannot compromise the health of a whole nation for a few individuals who have refused to obey a government directive. Kama tutasema askari waki-enforce curfew ati wanafanyiwa suspension, nani atafanya hii kazi tukienda lockdown? We are still better off as a nation when we are still even able to move for 8 hours. Sisi tuko tayari kufanya ile inatakikana ndio watu wafuate sheria. Kama ni kesi tutafanya tukiwa hai. Tukikufa wote, nani atafanya hiyo kesi? Na utastaki nani? Kando na ile mambo ya feri, hiyo kidogo tunaweza elewa, lakini hii ingine ya watu kutembea na kumangamanga humuhumu, hiyo haiwezekani. Na mimi natangaza kwa hii kaunti, saa 1 ikupate kwa nyumba, tukupate ujaribu kulete kiburi, hatutakupembeleza, tutakuweka rungu. I want to tell Kenyans, we have to survive, yes. We have to continue doing business, yes. But can we learn from what has happened in other countries? Italy watu wanarusha pesa. Money is meaningless. In the face of the amount of people dying in Italy, money is meaningless. Wale bado wanakusanyana town. Kuanzia kesho, kama huna biashara yeyote mjini, usikuje. Tukiwapata mkisimama watu watatu, mtaenda quarantine. Business community ya Eldoret, tushirikianeni na serikali kumobilize the necessary support that is going to support the vulnerable people in the society. Kama wewe umesafiri kutoka nje na hukufanyiwa quarantine JKIA ama hukupitia JKIA, tafadhali ukifika katika kaunti hii, nenda kwenye self quarantine kwa siku 14 jinsi mumeelezwa. Na mimi nataka kushukuru wananchi wale wamekaa macho, wakipata mtu amesafiri kutoka nje na haja self quarantine, tayari tunapata ujumbe. Namba kamili ni 053 2 027 027. Hiyo ni hotline ya kuripoti wale wote wanakataa kufanya compliance. Nambari ya dharura ya kupiga wakati labda unajisikia kama kuna fever, joto iko juu, unakohoa, unapiga chafya, unaweza piga sasa ile nambari, utahudumiwa na wale wasimamizi na wataalamu wa hospitali. Namba ya dharura ya county ni 0754 027 027. Kwanza tuwaeleze, ukiambiwa kwenda quarantine, hata kama utatest positive to COVID-19, it is not a death sentence. Nobody says that when you test positive, you are going to die. We know, yes, there are cases where the disease will be overwhelming, but a majority of the cases will actually be treated and go back home and lead their normal life. So tusichukulie ya kuwa ukitestiwa ama ukiambiwa kwenda quarantine, you have been sentenced to death. No. We are just want to make sure that you are not infected, and if you are infected, you don't infect others.
Tumeweza kuweka watu familia mbili, couple moja na couple lingine na mtoto mdogo. Sasa tuko na watu watano hapo Kamalel wenye tumewaeka on forced quarantine. Ingawa hiyo ni facility yetu ya isolation, tungetaka watu waelewe kuwa tunahitaji support yao ndio tuweze kutumia hiyo isolation unit kwa wenye ni wagonjwa na sio wenye tunawalazimisha kufanya self quarantine.
But I also want to tell national government that it is time we also become a little bit decisive in the actions we are taking. It will defeat all purpose and effort for For us to struggle with all these prevention measures, and then we continue receiving flights from countries that have had catastrophic infection rates, putting into jeopardy our systems that we all understand that we have, yes, some capacity, but it cannot be real capacity should we have a pandemic like it has happened in Italy. So I think as government also, we must now, where we are heading to, take decisive actions that are going to secure this country so that we can bounce back to our daily duties. We can